Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Ukitembelea baadhi ya peji mbalimbali za mitandao ya kijamii utaona jinsi ambavyo Harmonize ameamua kufunguka ukweli wote, maumivu yote ambayo alikutana nayo ama maumivu ambayo aliyapitia kipindi ambacho yuko Wasafi. Kwa picha halisi ambayo inaonekana kwa sasa ni kwamba Diamond Platnumz yupo kwenye sura mbaya, watu hawamtafsiri kwamba ni mtu mzuri, bali wanamtafsiri kwamba ni mtu ambaye alikuwa akimkandamiza Harmonize, ni mtu ambaye alikuwa akimnyonya Harmonize, ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine hakuwa vizuri na Harmonize. Mambo yamekuwa ni mengi sana sana sana. Leo tuko na Mr. Pimbi. Mambo vipi bro?
Mambo safi, ni aje? Good good.
Ulibahatika kusikia ama kutazama kitu ambacho kimeongelewa na Harmonize? Amemwaga ugali wote ambao alikuwa anafanyiwa huko WCB Wasafi kwa Diamond Platnumz.
Ya, nimesikia full interview, nimeona baadhi ya Insta story zake na vitu ambavyo amevipost Insta pia, so nimeona vizuri na nimefuatilia.
Ni kitu gani ambacho umekigundua baada ya sakata kubwa hili la Diamond Platnumz na Harmonize? Ni kitu gani umekigundua kwenye akili yako?
Nimegundua hizi taasisi, kampuni, kuna bado serikali inatakiwa kufanya marekebisho kwenye masuala ya mikataba ya wasanii, lakini hata watu binafsi, mahouse girl ndani, sio wasanii tu, mahouse girl, wafanyakazi tofauti tofauti, kunatakiwa kuwe na sheria ambayo kidogo itawanyanyua na haitawafanya wawe kama watumwa, yani kufanya kazi kwa kupindukia bila manufaa ya kutosha.
Umesema mikataba ambayo itawafanya watu wafanyakazi wasifanye kazi kama watumwa. Unamaanisha kwamba Harmonize alikuwa anafanya kazi kama mtumwa?
Kutokana na kauli zake, kutokana na kile alichokieleza, it means kwamba yeye alikuwa akiingiza 100%, 40% ilikuwa inaenda kwake na 60% inakwenda kwa bosi. Bado pia katika asilimia hizo 40 kulikuwa kuna baadhi ya makato makato. Sasa ukitazama hapo moja kwa moja unaona hakukuwa kuna usawa. Hakukuwa kuna usawa kwa sababu unachukua 60% lakini mara baada bado nasikia alikuwa akifanya collab na wasanii anakatwa sijui dola 5,000, dola sijui 50,000, something like that.
Na alienda kuangalia mpira uwanjani akakatwa dola 5,000 sawa na milioni 10 za Kitanzania.
Sasa ukitazama vitu kama hivyo unaona kabisa katika mikataba ya hizi kampuni na taasisi binafsi hakuna usawa. Ipo haja ya serikali kwa kupitia mambo kama haya, ishatokea kwa Rich Mavoko, imetokea kwa Harmonize. Sasa serikali nadhani ama hii sekta ya sanaa kwa ujumla, afisa utamaduni, sanaa na habari na michezo anapaswa kukaa vizuri na kulitazama na kutupia jicho vizuri kwenye swala hili. COSOTA pia wanayo nafasi ama BASATA wanayo nafasi ya kutupia jicho kwenye sekta yetu, kwa sababu wasanii wengi wamekuwa wakilalamika kunyonywa, wengi sana ambao wamekuwa katika lebo, filamu, muziki na sehemu nyanja tofauti tofauti, hata mpira pia wamekuwa wakilalamika kunyonywa, na hii ni kutokana na kwamba kuna mikataba ambayo ni ya kiholela, mikataba ambayo msanii anaingia kwa sababu ya umaskini, hawezi kukataa, anaingia kwa sababu nisipoingia mimi nitanyanyukaje? Lakini ni mikataba ambayo inamnyonya msanii. Kwa hiyo serikali yetu inatakiwa iingie, ipitie mikataba hii ama iweke taratibu angalau ambayo utaratibu ule utawanufaisha wasanii wachanga na sio kuwakandamiza. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba wasanii wananyonywa sana, na si wasanii, wana michezo na sekta tofauti tofauti, hata mausi gari.
Unazungumzia nini kipindi ambacho Harmonize alikuwepo Wasafi kwa yale ambayo ameyazungumza? Unahisi ni kitu gani alikuwa anakipitia kutokana na vile ambavyo Harmonize ameamua kufunguka? Ni kipi unahisi alikuwa anakipitia, ni wakati gani haswa?
Ni wakati mgumu sana. Wakati mgumu sana. Nikienda kuangalia mpira, mimi ni Mtanzania.
Huwezi kunizuia mpaka kwenda kuangalia mechi. Tanzania inaweza ikawa inacheza, lakini mimi pia naweza nikawa mwana Simba au mwana Yanga au Azam FC. Sasa nina mahaba na klabu yangu. Sasa tuzuiane kwenda klabu kwa sababu ya kulinda brand. Lakini hata kuangalia mpira ni kosa kubwa sana. Tunaona wana michezo na watu maarufu duniani wapo kwenye lebo kubwa sana, lakini wako free kwenda kwenye michezo na kuangalia vitu kama hivyo. Tunamwona Drake alikuwa anaenda kuangalia basketball, akina Lil Wayne wanaangalia basketball na nini. Sasa kwa nini kwetu kuna vizingiti kama hivi? Kwa hiyo unaona kabisa mazingira aliyokuwa anayapitia Harmonize yalikuwa ni mazingira magumu, mazingira ambayo yanamfanya mtu kuwa kama mfungwa. Hauko free. Sometimes mtu anawish awe free, akamwonea usigeli wake, akafanya hivi, akaspend huku na huku. Lakini kwa kupitia kile alichokisema kwamba nikienda uwanja wa mpira kuangalia mpira kwa Mkapa pale nakatwa dola 5,000, sijui dola 5,000. Nikienda kufanya collab na Ricardo Banking nakatwa sijui dola ngapi. Sasa kwa nini tunaweka vizingiti vigumu ambavyo vinamfanya msanii asiwe huru? Kwenda kuangalia mpira ule ni uhuru. Sasa serikali inayo haja ya kupitia vizingiti hivi ambavyo vinawafanya Watanzania wanakuwa wanyonge. Ukitazama hapo unamuona kabisa Harmonize alikuwa ni mnyonge, alikuwa ni mfungwa, alikuwa ni mtu ambaye haki zake za msingi anashindwa kuzipata. Sasa ipo haja ya serikali ama wadau kujadili hili jambo kwa kina sana.
Harmonize anasema alivyoanza kupiga hatua kufanya vizuri, Diamond Platnumz akaanza kumkunjia kwamba huyu dogo sasa anataka kushindana na mimi. Na Harmonize anasema kwamba amenyanyasika sana akiwa Wasafi. Kunyanyasika sio kwa kunyimwa ugali au chai, alinyanyasika kwa kauli na vitendo ambavyo vilikuwa vinafanywa na Wasafi kwake yeye. Lakini tukumbuke Harmonize ndiye mtoto wa kwanza wa Wasafi. Una lipi la kumwambia Diamond kuhusiana na situation kubwa kama hii?
Mimi nadhani kwa busara zangu tatizo kubwa halipo kwa Diamond Platnumz. Hata kama umemsikiliza vizuri Harmonize, hapeleki malalamiko yake makubwa kwa Diamond. Malalamiko yake makubwa yanaenda kwa management ambayo inamsimamia Diamond Platnumz. Ndio unaambiwa walikuwa wao, unaona dogo anavyokuja, atakufunika. Ile hata kama ndo mimi nimekaa kwenye kiti, wale mameneja wanavyoanza kuja na maneno ya kunipushi, inaweza ikaanza kunijenga sumu. Si mimi sitaki kuamini kwamba Diamond Platnumz ana roho mbaya. Asingeweza kumshika mkono Harmonize, asingeweza kumshika mkono Mbosso na nini. Nadhani kuna watu ambao wanamzunguka, sitaki kunyoshea vidole kwa mameneja na watu wengine, lakini I hope kuna watu wanamzunguka ambao hawa ndio wanao inawezekana wanamdrive Diamond vibaya ama wanamshauri Diamond Platnumz vibaya. Hata ukisikiliza mazungumzo ya Harmonize bado hajamwataki Diamond moja kwa moja. Kuna sehemu namuona anagusa kabisa kwamba Diamond was like my friend, yani hakuwa mtu tu kwa niko chini ya lebo yake, lakini alikuwa kama rafiki yangu. Sometimes naweza nikaenda US nikachukua nguo akaipenda akaniambia, mdogo wangu hebu niachie hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kati ya Diamond Platnumz na Harmonize kulikuwa kuna love kubwa sana. Kulikuwa kuna ufea fulani mkubwa sana. Ndio maana hata Diamond katika shughuli zake za kuanzisha miradi yake alikuwa anamsogeza Harmonize karibu. That means alikuwa na love na Harmonize. Kwa hiyo ukiliangalia hilo, nadhani Diamond Platnumz hana tatizo. Kuna uwezekano mkubwa watu wanaomzunguka ndio wenye matatizo. That's what I can say. Yeah.
Sawa, Mr. Pimbi, unaonekana ni mtu wa busara sana, watu wanakupenda vile ambavyo umekuwa na busara nyingi sana kwa wasanii. Hili lililotokea inasemekana watu wamekuwa wakilijadili kwamba linaweza likamshusha sana msanii Diamond Platnumz, akashuka kimuziki na akapoteza mashabiki wengi sana, kwa sababu mpaka sasa kuna baadhi ya mashabiki wa Wasafi ambao walikuwa wanaipenda sana Wasafi kwa kile ambacho amekiongea Harmonize, wamehamia upande wa Harmonize, wanamuonea huruma, Wanessa aliteseka, alinyanyasika. Kwa nini tuendelee kumshabikia Diamond ambaye alimnyanyasa Harmonize? Wanasema Wasafi inakwenda kushuka ama inashuka kwa kiasi fulani. Unaweza kusema nini?
Hilo siwezi kulishindilia msumari kwa Kwamba Wasafi wanakufa ama la, nadhani bado tumesikiliza upande mmoja wa Harmonize, hatujasikiliza upande wa pili kutoka kwa Diamond Platnumz. So tunaweza tukahukumu na tukamvisha zigo la mwiba Diamond Platnumz, lakini baadaye na yeye akaja akafunguka, tukaanza kuona huyu bwana mdogo Harmonize naye kumbe ana matatizo. So nadhani tuwe na subira.